Sheikh, vipi?
Safi, niambie.
Za Mwanza.
Za Mwanza nzuri kaka. Tumerudi na tunasikia baridi huku kileleni. Sijui Dar es Salaam wenyewe vipi huku?
Joto.
Joto, basi sisi baridi ni kali sana shehe.
Sawa Ali, hongera sana kwa kupata alama tatu Mwanza.
Nafikiri hongera hii iende kwa technical staff, iende kwa wachezaji kwa sababu wao ndio wamepambana kwa dakika 90 pale uwanjani na wamehakikisha Young Africans inaondoka jiji la Mwanza ikiwa na alama tatu. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, tulipongeze benchi la ufundi kwa kuhakikisha furaha inaendelea kubaki kwa Young Africans.
Sawa. Mchezo huu wa jana umetamatika. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Club African tarehe 2. Young Africans imejipangaje kuelekea mchezo huu?
Tumejipanga vizuri kweli kweli na kuhakikishia Young Africans inautaka huu mchezo, iwe jua iwe mvua, tunautaka sana huu mchezo, na tusizungumze mengi wakati huu, tunataka vitendo vikadhihiri, tusiweke maneno mengi, tunataka vitendo vikadhihiri. Mashabiki wa Young Africans waliumia sana sana baada ya kukosa matokeo dhidi ya Al Hilal. Wachezaji wote wako tayari kwenda kupambana kuonyesha ni kwa kiasi gani tuliumizwa na matokeo ya Al Hilal. It's football, unaweza kupoteza wakati wowote, lakini respond lazima iwepo. How tumerespond baada ya kutoka kwenye Champions League ndio kitu tunataka tukionyeshe Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu wa awali. Lazima tutumie vizuri faida ya kucheza uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo nakwambia maalim, this time around tuache maneno, tuache vitendo vikazungumze, na vitazungumza inshallah.
Moja ya changamoto kubwa sana kwa michuano ya Afrika ya kimataifa ni kushinda ugenini. Nyumbani imekuwa ni sehemu ambayo ina advantage kubwa sana kuchukua alama tatu na kuzidi kujiweka vizuri kwenye nafasi ya kuelekea hatua nyingine. Yanga imejipanga vipi kuhakikisha inashinda nyumbani mchezo huu na kule ugenini inapokwenda matokeo yatakavyokuwa basi na yawe?
Sisi tumejipanga kufuzu kwenye hii playoff na kwenda kucheza hatua ya makundi. Nikisema tumejipanga kufuzu kwenye hii playoff, maana yake tuna tahadhari zote kwenye mchezo wa nyumbani na mchezo wa ugenini. Tunajua ukubwa wa Club African, tunajua pia ugumu wa kushinda mechi ya Tunis, lakini nafikiri tumeshapata somo la kutosha namna gani ya kucheza dakika 180. Young Africans iko tayari dhidi ya Club African na inshallah nimekwambia safari hii vitendo vitazungumza
Mnakwenda kuwakata mashabiki zenu kiu ya kuona Yanga ikishiriki michuano ya kimataifa?
kabisa. Hilo ndio target yetu kubwa na ndio dhamira ambayo tuko nayo. Hapa nyumbani tumekwenda michezo 45 sasa hivi hatujapoteza. Ni ligi ngumu, lakini tumeshaonyesha tuna standard ambayo tumeiset. Kiu ya mashabiki ipo kwenye michuano ya kimataifa. Na this time around tumempata mpinzani ambaye atatusaidia pia kupandisha standard yetu kwa maana ya Club African. Kwa hiyo tuko tayari na inshallah kiu cha mashabiki wa Young Africans kitakatika.
Nikurudishe nyumbani Ali. Jana mmecheza dhidi ya Geita Gold pale Mwanza, ushindi wa goli 1-0, alama tatu muhimu. Mnaongoza kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Tutegemee consistency kwenye hili swala ama lolote linaweza kutokea mbeleni?
Nafikiri rekodi zinajionyesha eh. Young Africans tukishakaa pale inakuwa imeisha hiyo. Inakuwa imeisha. Kwa sisi tunatengeneza tu gap, yes.
Moja kwa moja.
Kwa sababu unajua wapinzani ndo kama hivi unavyoona na wao wanachechemea. Kwa hiyo sisi sasa hii focus yetu ni kuongeza gap na kuhakikisha tunazidi kuwa pale juu. Kwa hiyo rekodi zinatufavor. Tukishakaa pale juu basi kushuka inakuwa shughuli kidogo.
Watazamaji wa Yanga TV wanatamani kusikia, tuliwapigia makofi walimu wetu katika mchezo wetu dhidi ya KMC dakika 43 uwanja ulisimama ukatulaki, mambo yakaenda sawa, lakini mchezo dhidi ya Geita Gold dakika 44, what is next? Kipi kinafuata?
Kwanza niliweke sawa hili kwenye mchezo dhidi ya Geita. Unajua ile game ilichelewa kuanza kwa dakika 2, ilianza saa 10 na dakika 2. Kwa hiyo na pale uwanjani kwa sababu hakuna skrini ambayo inaonyesha dakika, kwa hiyo mashabiki wetu wote waliokuwa CCM Kirumba walikuwa wanafuata dakika kwenye simu. Kwa hiyo ilipofika 44, wakati hapa nazungumza na Vice President Arafat, yeye tumekuwa tumeweka stopwatch huku ni 42. Lakini tayari mashabiki wote wana simu ambazo tayari ni saa 10 na dakika 44. Kwa sasa namna unaweza ukasimama ukawazuia wote ikawa ngumu. Wakajikuta washasimama dakika ile 44 kwenye simu, lakini game ile kidogo dakika 2. Kwa hiyo maana kuna upishano kama wasema dakika 42 kwenye TV na watu wakasimama na sio 44. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya maboresho kutokea pale, sababu nataka ziendelee hizi celebration mpaka dakika 90. Kwa Kwa hiyo tunaanza kufanya maboresho, tutakuwa tuna align vizuri jinsi ya kusimama. Kwenye huu mchezo wa Club African tutakuja na staili mpya ya kushangilia. Staili mpya kabisa kabisa. Kesho inshallah tutaitangaza rasmi, nishazungumza na wachezaji wote, nimeshawaambia jinsi ambavyo tuta align. Na hii itatushirikisha sisi mashabiki, itawashirikisha viongozi, itawashirikisha pia mpaka na wachezaji. Watashiriki vipi wachezaji kwenye kutengeneza muundo wetu wa kushangilia? Kesho inshallah kupitia Yanga TV tutatangaza namna ambavyo Young Africans inakwenda kushangilia dhidi ya Club African.
Sawa. Baada ya mchezo kutamatika, tuliona kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuja na zawadi mbalimbali kwa ajili ya kukupatia msemaji wao. Umetua hapa airport, sizioni.
Ndizi? Zipo kwenye gari, zilitangulia kwenye gari kaka. Zilitangulia kwenye gari, tulitengenezea package hivi. Zipo kwenye gari zinakwenda kupikiwa mtori leo.
Haujazipunguza?
Hazijapungua, hazijapungua. Tunapiga mtori leo. Ndizi zile hatari. Hizo ndizi zimepakwa rangi pia, yani chini kijani, juu zikapakwa rangi ya njano. Young Africans hiyo bwana.
Jana wakati mchezo unaendelea, goli ambalo mlipata moja la mkwaju wa penalty, kuna sintofahamu ilitokea. Watu wengi wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kwamba ile haikuwa penalty halali, kwamba ule mpira ulishikwa nje ya box. Kabla ya kuwa afisa habari, Ali ulikuwa mchambuzi wa soka. Matumaini yangu ni kwamba umeona vizuri kile ambacho kimetokea pale uwanjani. Niambie mimi na ambaye anakutazama sasa, ututoe ukakasi. Uliona wewe kwenye ile ni penalty au sio penalty, au mtazamo wako ukoje?
Kwanza cha msingi kabisa, sasa hivi imefika wakati muanze kutofautisha hizi kofia mbili ambazo mnanivisha kwa wakati huu. Sasa hivi mimi ni afisa habari wa Young Africans. Nilikuwa mchambuzi. Kwa hiyo uchambuzi wangu uliishia pale ambako nilichukua ajira Young Africans. Kwa hiyo comment ile ninayoitoa, nitaitoa kama afisa habari wa Young Africans na haitahusisha kazi yangu niliyokuwa nafanya mwanzo. Tukio kimsingi sijapata fursa ya kulirudia sababu tulitoka uwanjani tukaelekea hotelini tukapumzika, sababu tulikuwa tuna ratiba kidogo ngumu, kwa hiyo muda wa kufanya review sikuupata. Lakini wakati tunatoka asubuhi tunakuja huku nilikuwa naona comment kwenye magrupu ya WhatsApp. Of course discussion ilikuwa kubwa sana kuhusu tukio na nini, lakini masikitiko yangu makubwa ambayo nimeyapata baada ya kusoma hizo comment, watu wanajaribu kuonyesha kwamba rekodi yetu ya michezo 45 bila kufungwa inatokana na favor za waamuzi. Yaani hilo mimi nimelisoma nikabakia tu kusikitika. Nikasikitika kwa sababu ukifanya tathmini ya idadi ya penalties ambazo Young Africans imezipata kwenye hii unbeaten record ambayo tuko nayo, utakuja kupata majibu ya kustaajabisha, si ndio? Kwa hiyo kama ni favor, ina maana sisi tumekuwa tuna penalty nyingi. Lakini la pili, sisi tumecheza michezo mingi ambayo hapakuwa na any sign ya favor ya referee. Kwa hiyo kama sisi ni wabovu kiasi hicho, tungepoteza kwa hawa ambao walikuwa wazuri dhidi ya marefa wazuri, si ndio? Yaani kama sasa sisi ni wabovu, marefari wanatubeba, ina maana kwenye hii michezo 45 yote kuna michezo tulicheza sisi na sisi tukawa pia tunalalamika kuhusu maamuzi. Kwa hiyo ina maana kama kuna mtu alikuwa ana ubora, kipindi sisi tunamlalamikia mwamuzi angeweza kuchukua advantage akatufunga. Kwa hiyo mimi naamini makosa ya waamuzi yasalie pale pale. Tunaheshimu maoni ya wachambuzi, tunaheshimu maoni ya wadau, wanatoa opinion zao na ndio kazi hiyo ambayo inawapeleka kwenye vyombo vya habari, lakini tusihusianishe makosa ya waamuzi na performance ya Young Africans, si ndio? Mwamuzi alifanya kosa kama ambavyo mme review na ambavyo wanaandika, si ndio? Lakini sisi quality ya Bernard Morrison, ule mpira umeenda kambani, si ndio? Mwamuzi baada ya ile kosa hakuja kurudi nyuma akawa beki wetu wa nyongeza, kwamba akacheza Diki Bangala na mwamuzi katikati ili tu wale jamaa wasawazishe. Ni quality ya mabeki wetu waliweza kuwa contain. Geita second half walirudi vizuri, walishambulia sana, lakini tulikuwa tuna quality ya kuzuia. Kwa hiyo maana yangu tunataka kusema ni kwamba tusihusianishe hayo ambayo yameonekana jana, of course wachambuzi wakasema ni makosa ya waamuzi, na kuitia doa rekodi ya Young Africans. Na mtu anaitia doa rekodi ya Young Africans anaandika straight kabisa bila wasiwasi. Yaani mtu anaandika straight kabisa kwamba namna hii ndio maana wana michezo mingi bila kupoteza. Kweli yani, kwa hiyo ina maana sasa basi tufanye hivi, yani tuwe sasa sawa, si ndio? Sisi tuko tayari kwenye mechi zinazofuatia za ligi.
Kama kuna wachambuzi wako wengi wachambuzi, watoke wachambuzi wanne ambao of course wamechambua sana hii tukio, kwa sheria za referee pia wanazijua. Wachukuliwe wachambuzi wanne, si tuko tayari wavishwe zile uniform za referee wakachezeshe mechi yetu. Kama anatoka pale Jemedari, atakuja Oruma, atakuja Susha Fidauda pale wanne, wamtoe mechi commissioner, wamtoe kibendera, wamtoe fourth official, wamtoe na referee wakati. Wachambuzi waunde timu yao ya marefari. Alafu si mchezo unaofuatia wakachezeshe wao. Ili tukishinda waseme bwana wa jamaa wanashinda kwa sababu ya ubora. Sababu kama wameweza kuchambua sheria za mpira maana yake wanajua hizo sheria. Kwa sisi ili kuzima haya maneno tunaomba mechi ijayo wachambuzi watengeneze timu yao ya marefari. Sisi tuko tayari kucheza mechi wao wakichezesha kabisa, kwa sababu wanajaribu kutia doa jeusi kwenye rekodi ya michezo 45. Hili sio jambo dogo shehe, sio jambo rahisi kufanyika kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ndio maana ukienda kwenye rekodi Al Ahly wana michezo 46 na of course tunapambana kuivunja hiyo rekodi. Kaangalia mwaka gani Al Ahly waliset hiyo record na mpaka leo wana struggle kuirudia. Si ndio? Kwa maana yake sio jambo rahisi kucheza michezo 45 ya ligi pasina kupoteza. Sio michezo yote hiyo eti makosa ya waamuzi yalifanya Young Africans ikashinda mechi. Yaani ukitafuta hapo labda michezo mitatu, labda miwili. Lakini michezo mingine 40 Young Africans ilikuwa bora na ikaweza ikashinda mechi. Na tulishinda mechi dhidi ya timu bora, tulipata matokeo ya kutokufungwa dhidi ya timu bora pakiwa na waamuzi bora wanachezesha. Kwa sisi hatutaki kusema kwamba kilichofanyika sio ni sahihi, sio sahihi. Hiyo ni kazi ya wachambuzi na wamechambua. Lakini mimi hoja yangu ni kwamba wasijaribu kuhusisha makosa ya waamuzi na performance ya Young Africans. Hapo ni kuikosea heshima ya Young Africans na kukosea pia heshima wapinzani ambao tunacheza nao. Ndio maana nikatoa favor, kama watakuwa tayari watengeneze timu yao ya waamuzi. Sisi inshallah tutasaidia pia bodi ya ligi kuomba wakatuchezeshe wao sasa. Yaani wao wakatuchezeshe, nani katikati watachagua, kama apewe filimbi Jemedari, apewe filimbi Oruma, apewe filimbi sijui bwana Shafi, watachaguana wao, sisi tutakuja. Kama yule Farani pia nimeona ana speed speed, wampe kibendera kimoja akimbie naye aangalie offside. Sababu sisi tuna timu, sisi tunajiamini, sisi tuna timu nzuri kwa hapa ndani, tuna timu nzuri. Ndio maana mashabiki wetu challenge yao kubwa ni mechi za kimataifa. Kwa hapa ndani kuna standard tumeiset, hiyo standard ni ngumu. Yaani marefari utawaonea tu. Hiyo standard tuliokuwa nayo ni standard kubwa. Kwa hiyo tulishinda dhidi ya timu hizo kubwa na tulishinda dhidi ya waamuzi wakiwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, naomba wadau wa mpira, yanapotokea makosa ya waamuzi watu wasiyajumuishe moja kwa moja na rekodi ambayo tuko nayo. Jasho limevujwa kweli kweli watu kupata hii rekodi, haikuwa rahisi. Jana nilipost ile clip, uliona kuna mechi tulikuwa tunapata sare, roho mkononi, washabiki wanalalamika, president anakwenda kuzungumza na wachezaji kwa hisia. Yote tunatafuta rekodi, si ndio? Kwa hiyo haikuwa rahisi. Kama ni rahisi hivyo sasa mechi zote tungekuwa tuna haja ya kulia. Sisi tumecheza mechi na Prison pale last season, mechi ngumu. Mayele anakosa penalty, si ndio bwana? Mechi ngumu kweli kweli. Sisi tungefanya maamuzi atusaidie na tushinde. Lakini tunapambana, yani Young Africans inapambana kupata hii records. Na ndio maana sio kila mtu anaweza akafanya. Kwa hiyo mimi naomba rekodi ya Young Africans iheshimiwe na watu wote, na tunastahili kupewa pongezi kwa sababu Afrika yenyewe sio timu zote zinaweza kuset hiyo record.
Sawa. Ali, tumalize na hili. Ungekuwa unaandika mambo 10 kwa mchezo wa jana kwenye Nota Bene pale NB, ungeandika nini?
Nilichokisema mwanzo shehe. Achana nayo mambo 10 saizi, achana nayo mambo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.